Kwa kweli nimefika hapa kwenye msiba huu kwa sababu tukiachilia mbali ya MC Pilipili mwana Dodoma, pia ndugu yetu huyu maarufu kidogo Dodoma na kwa ujumla Tanzania nzima, na msiba umetokea Tanzania nzima, imeshtua watu wengi. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kumfariji ndugu yetu na kumpa pole na kuangalia namna gani mambo yanaendelea. Mazingira naona waombolezaji wapo wengi, watumishi wa dini wamefika, ndugu jamaa na marafiki. Nimeona ma MC maarufu na MC mwenzao MC Pilipili amepata msiba huu. Kwa hiyo tumejumuika pamoja hapa kwa ajili ya kumfariji. Mimi kikubwa nawapa pole familia, nampa pole sana Emmanuel Mathias, nampa pole ndugu zake wakina Thomas na wenginewe. Huu msiba ni mkubwa, ni mkubwa sana. Maana yake sio kitu cha kawaida kwa kuondokea watu wawili kwa wakati mmoja. Na isitoshe MC Pilipili alikuwa ni mtoto wa mama. Alikuwa anampenda sana mama yake, alikuwa kipenzi cha mama yake, na msiba umetokea katikati ya furaha yao. Mdogo wake alikuwa anafanya harusi, kwa hiyo mama yake amekufa, ana furaha ya mwanaye kamuoza. Na Mwenyezi Mungu anapopanga jambo lake huwezi jambo la Mwenyezi Mungu hauwezi kulipinga, ni mapenzi ya Mungu. Kikubwa tu nawaambia hawa ndugu zangu, msiba wa mama huyu wazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe makazi yaliyo mema huko anakoenda. Kama kiongozi anapenda kuwahasa wananchi wake au watu wale anaowaongoza, linapotokea swala kama hili, ili swala la kijamii ni swala la mtu yoyote ambaye anaweza akashiriki. Msiba sio kama harusi utampa mtu kadi atakuja. Msiba ni majonzi. Kwa hiyo sisi kama jamii na mwenzetu anapopatwa na tatizo kama hili, inatakiwa tuwe naye kwa pamoja, tuweze kumfariji, maana yake familia inakuwa na machungu. Kwa hiyo tunapokuwa naye pamoja, uwepo wetu sisi utamfanya afarijike.